Tunaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi ambayo yalianza hapo jana, na tupo hapa kwenye usafiri wa boti na tumekutana na baadhi ya mashabiki na pia baadhi ya wachezaji na pia baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Zanzibar. Tuko na Abdallah SHaibu Ninja akatuelezea mpambano ambavyo ulivyokuwa Yanga dhidi ya Simba, ameuonaje, ambapo mchezo huo ulitoka kwa bao 2-2. Labda namna gani ambavyo unauzungumzia mchezo huu ambao ulitoka kwa Dar es Salaam Derby bao 2-2?
Meki upande wangu mchezo nauzungumzia kwanza ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, ila nikizungumzia timu ya Yanga kipindi cha kwanza naweza nikasema walikuwa bado hawajachanganya vizuri, kwa sababu unajua ni kikosi kipya, ila baada ya kurudi kipindi cha pili wameweza kufanya kitu na kimeonekana.
Labda unadhani shida ilikuwa nini haswa katika kipindi cha kwanza ambapo Yanga walionekana kutokuelewana?
Naweza nikasema kwa sababu ni wachezaji wengi ni wapya, kwa sababu ukizungumzia karibu wachezaji hata watatu ilikuwa ndo kwanza mechi yao ya kwanza. Kifupi nahisi kutokuwa kuzoeana ndio kilichowafanya mwanzo wakapoteana kidogo.
Yanga ile ambayo umechezea wewe kuelekea Dar es Salaam Derby dhidi ya Simba na Yanga hii ambayo imecheza hivi karibuni, utofauti uko wapi?
Meki upande wangu tofauti naona upo sana, hususani baada ya kumsaini Haruna Niyonzima, kwa sababu nikimzungumzia Niyonzima ni mchezaji ambaye anaweza kuituliza timu. Tofauti wangu mimi naona ndo hapo tu.
Na usajili wengine ambao waliofanya kina Lamine Moro, kina Talik Sefu, kina Diun Saleh.
Usajili uliofanywa Yanga ni mzuri na wachezaji wote waliowasajili wana uwezo na naamini watafanya vizuri na wataisababishia timu hata kuchukua ubingwa.
Na kwa sasa hivi sasa uko Tanzania unafanya nini haswa? Maana tulisikia ulienda Marekani. Sasa baadhi ya mashabiki wako wanataka kujua uko Dar es Salaam na sasa hivi unaelekea Zanzibar kwenda kufanya nini?
Mimi nipo Tanzania kwa sababu nipo mapumziko, ligi ya kule imeisha na hivi sasa naelekea zangu Zanzibar kwa sababu Zanzibar ndo nyumbani, alafu pia ukitizama ndo kuna mashindano ya Mapinduzi, naweza kwenda kuangalia.
Yote kwa yote sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wana imani kwa sasa hivi kwa matokeo ambayo wameyapata sare, wana imani na kikosi chao huenda ikachukua ubingwa msimu huu?
Mimi washabiki wa Yanga kikubwa ni nawaambia wazidi kuwasapoti kwa sababu unajua kwenye mchezo wa mpira yani washabiki inakuwa ni muhimu sana, na wanapokuwa na support washabiki basi wachezaji wanazidi kujituma kwa sababu wanaona bwana si wapenzi wetu wanajitolea kwa ajili yetu, na maana na sisi ili tuweze kuwazidisha hamasa, na maana tufanye vizuri. Sasa mimi naambia washabiki wazidi kuwasapoti ili waweze kufikia malengo.
Na unapolizungumzia soka la Bongo huwezi ukataja viungo bora ambao ukitaja Abdulaziz Makame, kina Faisal Salum Toto. Ni nini siri ya mafanikio ya soka la Zanzibar kutoa viungo bora?
Siri ya mafanikio, unajua Zanzibar naweza nikazungumzia ni wachezaji wengi sana ni wanaotoka Zanzibar inakuwa ni midfield. Alafu ukitazama Zanzibar ni nchi ambayo naweza nikasema ina vipaji sana kwenye swala la soka. Isipokuwa tu unakuwa time nyingine zile njia ambazo za kuonekana wachezaji wanakuwa wanakosa, ila Zanzibar kuna vipaji sana.